Ubuntu Bantu, Afrika ni watu. Hii ni sauti ya fikra huru ya Mwafrika katika podcast yetu hii. Leo nimeamua kuwatajia viongozi au wafalme na mamalikia wa Afrika. Nimetoka kwa Menezi, sasa nakwenda kwa Hatshepsut, Queen of Nubian and Misri. Kwa hiyo Hatshepsut alitawala katika nchi hiyo ya Kemeti. Kwa hiyo Kemeti ilikuwa himaya kubwa kabisa duniani ambayo ilitawala ulimwengu huu. Mama Hatshepsut alitawala kuanzia mwaka 1479 hadi 1458 KK kabla ya Kristo. Yaani ukisikia KK kabla ya Kristo, ukisikia BC before Kristo. Hii ni Kiingereza na Kiswahili. Namuongelea Hatshepsut toka mwaka 1479 hadi 1458 na saba ya 18 ya ufalme wa Misri, yani the 18th dynasty period. Misri ya kale wanaita New Kingdom, himaya mpya. Maana himaya iliyopita ilishaanguka, ikaja himaya mpya. Alitawala kama farao mwanamke, si tu kama malkia wa kifamilia. Hapo mwaka 1470 BCKK Waafrika walikuwa wanatawaliwa na mwanamke. Jiangalie, Waafrika hamna haki za binadamu, haki za jinsia. Nani kasema sisi hatuna haki za jinsia? Nani kaongea upuuzi huu? Sisi tumewapa wanawake utawala kabla wazungu hawajatoka mapangoni. 1479 BC mzungu anaishi mapangoni huko France, huko anaita Gauli, maana Ufaransa ilikuwa inaitwa Gauli. Mimi nawapa faida nyingi, mjitambue wenyewe wana wa Afrika. Ubishi mwazidi kwa sababu mmelishwa matango pori, hamtaki kusikia sisi ma speculator. Eh? The search one. Sisi ni watafutaji, we are not acceptors. Tunatafuta knowledge, hatupokei knowledge. Ili uwe umekomboka, tafuta knowledge, don't accept knowledge. Ukiletewa knowledge ukipokea umepotea, kwa sababu atakufundisha ukuu wake. Ndio mzungu na Mwarabu walivyowafundisha ukuu wao. Wakati Mwarabu alikuwa anakunywa mikojo ya ngamia na maziwa ya ngamia na mbuzi jangwani. Sisi tunajua kufuga ng'ombe, tunafuga kuku, tunafuga simba, tunafuga nyoka, tunafuga mamba, tunafuga chura, tunafuga kila kitu tunachokijua sisi tuna uwezo wa kukidhibiti na kukiweka ndani, na tukakituma tukakigea na jina lake. Wazungu wakatushangaa, wakatuita wachawi. You know what meaning of uchawi? Uchawi ni nguvu unazozitumia zenye ubora wa hali ya juu, afu mwenzako akashangaa, ah, wewe mbona kama mchawi sana? Hapana, sio uchawi. Knowing is good, not believing. Wana wa Afrika, tunamuongelea Hatshepsut. Hatshepsut alitawala kama farao mwanamke, si tu kama malkia wa kifamilia. Baada ya kuitwa malkia wa kifamilia, alijiweka rasmi kama farao, akivaa mavazi ya kifarao na hata ndevu za kifarao, father beard. Huyu Hatshepsut alivuka mipaka kabisa, alikuwa king, original king. Aliamua Hatshepsut kuweka ndevu zile za kifalme beads, tunaita the father beads. Alijenga mahekalu na sanamu nyingi ikiwemo hekalu la Manchwali la Deir el-Bahari. Leo ukienda Misri, wazungu wamelibadilisha jina na Waarabu wanaita Monchwali ya Deir el-Bahari, lilikuwa liitwa hivyo. Karibu na Luxor, ambao ni moja kazi kubwa za usanifu wa Misri ya kale, tunaita Kemeti. Hizo ni sifa za mama Hatshepsut, the king Farao wa Misri au Kemeti ya kale. Katika biashara alianzisha safari ya kibiashara maarufu kama Punti, labda Eritrea, Somalia ya leo.
ambayo ilileta dhahabu, uvumba na bidhaa za thamani ya Misri. Afrika tunachimba dhahabu toka miaka ya BC hadi leo dhahabu hazijaisha, na tutachimba zaidi ya miaka milioni 30 mbele na dhahabu haziishi. Ila natabiri anguko la Ulaya ndani ya miaka 25 kuanzia hapa ninapoongea. Ulaya itakuwa maskini, watu wao watakuja Afrika, tutawatumikisha kazi. Ulaya tutakwenda kuikamata tena na kuitawala kama Severinus alipoitawala England mwaka 195 AD. Mtu mweusi alikalia kiti cha utawala wa Roman Empire. Wewe unaamini kama Waafrika walitawala Roma? Tuliitawala Roma kwa miaka mingi, ila wazungu walipopata akili wanaita the Renaissance time. Wazungu wakafuta picha zote za wafalme weusi, wakaweka picha zao, wakapaka rangi. Hii sio black supremacy, huu ni ukuu wa mtu mweusi. Sisi hatutaki sifa, ndio maana wakati huo watatukata vichwa, lakini sisi hadi leo tunawakaribisha nyumbani, tunakula nao ugali. Akija lazima atataka sifa, umsifie, umsherekee mzungu. Mzungu akiongea anatakiwa watu wote, akija nyinyi mmekaa kwenye watumia wote mumsikilize yeye, atasema kweli hao watu weusi nimewakamatia puani. Hiyo ni zamani. Sasa hivi mkija tunawachora tu, sasa tushajua nyinyi dhaifu, hamna jipya chini ya jua hili. Kwa hiyo ukuu wa mtu mweusi kama mama Hatshepsut alitawala Kemeti kwenye miaka 1479 hadi 1458. Hakuwa tu anaitwa queen, alikuwa anaitwa the Pharaoh. Maana wanawake walikuwa wanakuwa wanafanywa kama maregenti. Regent maana yake msimamizi wa mwana mfalme aliyekuwa mdogo kabla hajapata akili, ufalme unashikiliwa na mama yake. Wakorea wanaita dawagi queen, mama wa kifalme ambaye anashika madaraka wakati mwanawe bado muda wa kushika madaraka bado. Lakini Hatshepsut alitawala kama the true Pharaoh, yaani yeye ni Farao, sio queen. Hapana. Wazungu hili wakaja kusema Waafrika hawajui, wana wabaguzi watu katika jinsia gender. Leo hii ndio anakuja anasema haki sawa. Sisi haki sawa tulikuwa tunazijua toka zamani kwamba mwanamke ana haki ya kutawala. Wao mwanamke alikuwa haruhusiwi hata kupiga kura. Mwanamke alikuwa anafanywa kama mfanyakazi kwa mwanamume. Sisi mwanamke kwetu ni tunu nuru. Sisi mwanamke tulimgea cheo cha ungu anaitwa the goddess Hathor. Wazungu washawahi kufanya hivyo? Mwanamke tulikuwa tunamuita the goddess Hathor. Ana pembe ng'ombe mkubwa the bull, akiwa na pembe katikati yake kuna mwezi. Ndio maana tunasema mwezi ni Mungu mke. Mwezi ni Mungu mke. Na huu ni ukuu wa mtu mweusi. Na bado maana waliwaambia sisi inferior, sisi sio inferior, sisi ni superior, ni walimu wa wale wote mapapeti wa ulimwengu, wezi na wanyang'anyi wa mila na tamaduni na akili za watu. Sisi tageti yetu hivi sasa, mzazi unaonisikiliza, kazi yako ni kumfundisha mwanao kwamba hii Biblia unayoiona ilitengenezwa na wakoloni. Walikuja nayo wakiwa na bakola, wakiwa na bunduki, wakawafunga baba zetu kamba, wakawabaka, wakawaua, wakawadhalilisha, wakawakata mikono, wakawakata miguu, wakawatoboa macho, wakawakata ulimi, ili mradi wasiweze kuongea yale yaliyomo. Walikuwa wanatuogopa sisi. Sasa wanatuchezea chezea kwa sababu tushaingia kwenye keji, tuko kwenye neti. Tukileta kelele anapitisha mkuki kwenye waya, unakutoboa kwenye mbavu. Sasa zile nyaya zao tuko na mkasi mkali tunazikata. Huyu ni mwanamke Hatshepsut. Bado sijakwenda kwa Queen ya Meranasi, Queen Nzinga wa Batamba, Queen Zazu, Amina wa Zazu kule Nigeria. Queen Aminata wa Zazu. Bado sijakwenda kwa Makeba, Queen of Ethiopia, Queen wa Ethiopia.
Wazungu wanamwita Malkia nani? Malkia wa Sheba, Queen of Sheba. Huyu queen alitawala Aksum Empire. Waarabu wanaita, Waarabu nao wakajipendekeza kumchukua huyu mama wakampaka rangi, wakasema wa kwao. Wazungu nao wakampaka rangi, wazungu wakampaka rangi Suleimani ibn Daudi. Mimi nawaambia Solomoni, Suleimani sio mtu wa kweli, maana Selemani au Solomon maana yake soul, soul moyo, mani maana yake mtu, moyo wa mtu, soul of person. Come to your sense, black man, know yourself. Huu ni ujumbe ukienda katika hekalu zote kule Luxor, ukienda katika ilo Del al Bahari, ukienda kule Dendera, kote huko unakutana na maneno yanakwambia mlangoni, know yourself. Mababu walijua watakuja hawa wanaitwa nguruwe weupe, the black pig, watakuja watafuta kila kitu, lakini vingine wameshindwa kuvifuta, wameshindwa kufuta, vingine vitabaki milele kama symbol and ni power na alama ya ukuu wa mtu mweusi. Ukienda kule Ujerumani kwenye makanisa yao makubwa kabisa, kuna picha za watu weusi wakiwa mapristi, wafalme, makwini na making. Wazungu wanajitahidi kufuta, lakini uasilia unabaki pale pale. We are the father and mother of the universe. You agree or not, take it or leave it alone. Wana wa Afrika, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Huyu ni Mwafrika aliyenyanyasika miaka elfu kadhaa, akafanya kazi ya wakoloni bila senti, akiwa na kudhalilishwa, kubadilishwa majina, kupewa mila na tamaduni za kikoloni, kuondolewa utu wake na ubinadamu wake. Tunasema utu, ubinadamu walikuja na wao. Hii ni black supremacy, hii ni black power. Popote ulipo Mwafrika, usiwe mnyonge, nyanyuka, piga ngumi hewani kuhakikisha nguvu ya mtu mweusi. Sifa, baraka na utukufu ni wa kwetu. Hakuna atuwezaye chini ya jua. Sisi ni watukufu toka enzi na enzi. Sisi ndio wamiliki. Sisi the owner of the universe, not only in the Kabran land, even Europe and Asia, Latin America, even in the Antarctica, we are still there. They don't want you to know, because if you know yourself, you will take it back what they stolen to you. This is our message to black men and women. Accept it or leave it alone. I'm Chionda wa Chionda, Hotepu, Amenira, karibuni sana. Sauti ya Simba aliye msituni.